Bwana mmoja alimwambia Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, kama alivyotaja Ibn Abi Dunya katika Al-Iyal, na imekuja katika Mukhtasar Minhajul Qasidin. Hasan Al-Basri ni katika matabi'in, mbora wa matabi'ina wa Iraq. Aliulizwa, inna li bunayatan, hakika mimi nina kibinti changu, wa innaha tukhtabu famimman uzawijuha, hujiliwa na watu kuja kumposa, wanakuja watu kutaka kumposa huyu, famimman uzawijuha, nimuwezeshe yupi? Anaulizwa Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, mwanafunzi wa masahaba. Faqala, akasema, zawijha man yattaqillaha, muozeshe binti yako yule anayemcha Allah. Fa in ahabbaha akramaha, kama atampenda binti yako huyo, basi kwa kuwa anamcha Allah atamkirimu. Wa in abghadaha, na kama itatokea kumchukia, hakumpenda, kwa kuwa anamcha Allah, lam yadhlimha, hatomtendea dhulma. Faida ya kumwozesha mtu wa dini mwenye hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa dini akikasirika hataweza kumdhulumu binti yako, kisa ana ghadhabu zake, dini inamzuilia. Na wala hataweza kumtenga binti yako na kumfanyia hijra pasina sababu ya msingi, bali mtu wa dini hataweza kumfanyia muamala mbaya mke wake, na wala hataweza kuwa ni sababu ya kumharibia dini binti yake kwa mambo mbalimbali yanayoharibu dini za mabinti wa watu wanapoingia kwenye majumba ya ndoa. Huenda ametoka kwao, mashallah, saumu ya Alhamis, saumu ya Alithnain, saumu ya ayyamul bidh, masiku meupe anafunga, Jumatatu anafunga binti huyu, hapitu na raka 12 zile za rawatibu, mutahajiba, ana heshima, haipiti siku ila ana robo juzuu ya Qur'ani ameisoma, au ana juzuu ya Qur'ani, ana qara fulani anaisoma, ana hizb fulani kwenye Qur'ani anaisoma. Kwao alikuwa kwenye mazingira hayo. Lakini wako wangapi wanaoharibika wanapoingia kwa wanaume ambao kwamba hawana dini? Sisi tunashuhudia ametoka kwao ana hijabu ya kisharia, niqab, jilbab, lakini baadaye anaonekana amevaa kijimtandio, amevaa baibui. Kwa nini? Mume wake hapendi. Hana dini huyu. Angalia alivyomfanya huyu binti, amemtoa kwenye hijab, amempeleka kwenye nini? Kwenye sufur. Wako juzi kwenye darasa tulizungumza hapa, tukatoa mfano, kuna ukhti mmoja alituhadithia kwamba akivaa jalabibi za kisharia, akitaka kuongozana na mume wake kiasi cha kushuka tu kwenye gorofa lao, basi mume wake anatangulia hatua kama 4 mbele, ili mke wake aliyevaa majalabibu awe yuko nyuma, asioneshe kwamba yule ni mke wake. Anaona aibu kuambiwa kwamba yule aliyejifunika gubi gubi ndiyo mke wa yule afisa yule, yule afisa yule ndo mkewe yule. Hapendi aonekane hivyo. Na siku mke wake akivaa hijabu ya kawaida, kibaibui na kijimtandio, basi anamshika mkono na anamfungulia mlango wa gari. Hii nini inamfanya mwanamke ashuke kidini na kiakhlaq, kutoka katika marhala aliyokuwepo kuja kwenye marhala ya duni, aendane na radhi za mumewe. Wako wengi walikuwa hivi, wako wengi, na nyinyi mnafahamu baadhi yenu mifano yake. Fulani aliolewa lakini mume wake alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Fulani aliolewa, kaolewa, kaanguka mikononi mwa Shia, sasa hivi yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha.
Bali mtu mwenye dini atajitahidi kadiri ya uwezo wake aendane na miko ya dini kwa binti ya watu aliyepewa, kwa kuwa mbele yake kuna maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayoyasoma yasemayo, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu aliyekuzidini kwa ahali zake, na mimi ndiye mbora wenu kwa ahali zangu. Hadithi ametaja al-Imam Ibn Majah na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala.